Familia ya Christopher Barasa Koki ina uchungu wa jinsi mwana wao aliuawa kinyama.
Gongwa kongwa, kuna alama kama moja, more than like three kwa kichwa, and then kwa macho pia zilikuwa zimeumia sana, and then huku kwa kifua, kwa shingo ni kama pia alikuwa amenyongwa na kamba, because hata yeye mwenyewe alipatikana na kamba ambayo alikuwa amenyongwa nayo ameshika kwa mkono.
Amekufa kwa hali si nzuri.
Christopher alikuwa akihudumu kama dereva katika kampuni moja inayokodisha magari iliyoko kwenye barabara ya Ngong hapa Nairobi.
Mpaka wa leo hatujakutana na wale ambayo walikuwa wamemwajiri. Ingawa walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanampatia piece work, lakini yeye alikuwa kazini. Najua ya kwamba yeye alikuwa ameandikwa. Naomba ya kwamba Mungu akipenda justice ionekane.
Ijumaa tarehe 30 Oktoba mwaka huu, kampuni hiyo ilipokea ombi kutoka kwa watu fulani kupitia mtandao wa jiji. Watu hao walitaka kukodisha magari mawili aina ya Prado kwa shughuli za harusi iliyodaiwa kuwa Wote Makueni. Kampuni hiyo ya kukodisha magari ilimpa Barasa gari moja aina la Prado na lingine lilipewa mwenzake ili wakawahudumia waliokodisha. Familia inadai madereva waliondoka Nairobi na kuelekea Makueni, lakini usiku wa Ijumaa hiyo simu zilizimwa.
Mara ya mwisho tuliongea nilikwambia saa 5 usiku on Friday, na tukaelewana wakati akitamaliza kazi akirudi ndio tutaongea naye. So I was like nangoja akirudi hata he was to call.
Madereva walianza kutafutwa na Jumamosi familia ilijulishwa kuhusu mwili wa Barasa uliopatikana na polisi kichakani huko Wote.
Na ni watoto tu ndio waliona kama kuna mtu ambaye alitolewa kwa gari akitupwa chini na baadaye gari ikapenduka.
Familia ilifika na kutambua mwili uliokuwa na majeraha.
Wakati alikuwa mochari, the injuries were very severe, ambao hata ni mtu ambaye angekuwa karibu naye hangemtambua.
Barasa alikuwa ameuawa na gari liliibwa. Dereva aliyekuwa kwa kazi hiyo na Barasa alipatikana hali mahututi akiwa ametupwa katika barabara ya Kangundo na gari alilokuwa nalo likiwa limeibwa.
Gari ilicross border saa 2 ya Jumamosi, saa 2:30 usiku. Ikaonekana imeingia Tanzania. Mwisho ilionekania ikiwa kwa forest ya Kilimanjaro Forest, mahali ambapo inaitwa Kabrongo.
Familia sasa inairai idara ya DCI kuchunguza tukio hilo na kubaini waliokodisha magari hayo ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Sisi tulichukua mtoto baada ya postmortem tukamleta Mwandazuma. Tulifika hapa saa 5 usiku na tunaongojea sasa, tumetafuta tafuta nauli, Mungu akipenda tunataka kupeleka nyumbani.
Polisi wanaarifu magari hayo yalipelekwa Tanzania. Franklin Wallah, K24 Weekendi.